Identity ya kanisa iko pale. Haleluya. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vitu vyote katika yote. Kwa wale ambao hawakuwepo jana, tuliongelea hii kwa sehemu kwamba Yesu Kristo, kwamba kanisa ni ukamilifu wa Yesu Kristo. Bila kanisa Yesu Kristo hajakamilika. Tunaambiwa kwenye Biblia ya Kiingereza kwamba he is the fullness. The church is the fullness of Jesus Christ. The church is the fullness of Jesus Christ. Nimeona umuhimu wa kuisisitiza hii leo ili tuweze kuona ile oneness, ule umoja tulionao na Kristo, ili tusiingie kwenye tendency au tabia ya kututenga pamoja na Kristo, kwamba kuna waumini halafu kuna Yesu kule, kwamba kuna Daniel huku halafu kuna Yesu kule. I am his fullness. Mimi ninampatia Yesu ukamilifu wake, ili Baba anavyomuita mwana, ile kwa kusema tu mwana, ile ndani ya mwana yumo mzee Mushi mle ndani, yupo Obadia mle ndani, yuko Isaki mle ndani, yuko Matokeo, yuko Pasa Baraka, yuko kila mmoja yuko ndani. You cannot separate the son into its constituent components. Huwezi kumchukua mwana ukatenganisha tenganisha akabakia kila mmoja. The son is singular, the head and the body, kichwa na mwili. Kwa hiyo kwa ajili ya kanisa Mungu akasema ninataka niliweke kanisa above everything. How am I going to do that? Oh, I know. Nitamweka Yesu kuwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Nitamfanya Yesu kuwa mtakatifu kwa ajili ya kanisa. Ndio maana Yesu akasema kwa ajili yao ninajiweka wakfu. Akasema for their sakes I sanctify myself. Oh, kwa nini alisema hivyo kwenye Yohana 17? Kwa nini hakusema kwamba ninajiwezesha kuwatakasa? Akasema kwa ajili yao ninajitakasa mimi. Why do you need to sanctify yourself? Because they are sanctified in me. Wao wanawekwa wakfu ndani yangu mimi. Haleluya. Ndio maana it's very difficult tunapojaribu kuanza kujitafutia utakatifu wetu wenyewe, tunapojaribu kuanza kujitafutia maadili yetu wenyewe, na tunapojaribu kujitafutia mwenendo wetu wenyewe nje ya Kristo, mzigo wake ni mkubwa mno. Afadhali tu kukubali kwamba amejiweka wakfu, kwa hiyo mimi nimewekwa wakfu mbele za Mungu. Amejiweka mtakatifu, kwa hiyo mimi ni mtakatifu mbele za Mungu. As he is, so are we in this world. Umeona mara ngapi tumenukuu hilo andiko? As he is. Jiulize, how is he? Is he righteous? So are we in this world. Is he holy? Je, ni mtakatifu? Ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu. Is he loving? Is he merciful? Is he compassionate? Je, anasamehe? Ana rehema? Je, anakubaliwa na Baba? Je, katika ulimwengu wa roho ameketi mkono wa kuume wa Baba? Anasema ndivyo mlivyo, mmeketishwa ndani ya Kristo katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hivyo yatafakarini yaliyoko kule, sio ya duniani hapa, kwa sababu kule ndiko mmeketishwa. Heaven is not somewhere you're going. Heaven is somewhere you are right now. Utakapoingia tu mwili huu katika namna ya mauti, spirit yako ndio ita graduate kwenye kumanifest the body that you already have right here. Sema iko limited na this outer body. Ule mwili wa kutokuharibika uko limited na huu mwili wa nyama na damu. Huu utakaposhindwa kazi yake ikaisha, ule ndio unakuwa revealed to breathe for the first time into a new kingdom. Halafu unajikuta kwamba the first surprise utakapoingia kwenye ule ulimwengu sio kwamba ndio umeingia for the first time, ni kugundua kwamba you were always there, na kwamba you have wasted your time waiting for a heaven ambayo tayari ulikuwa umeketishwa ndani yake. The problem, tumepewa Tumepewa kufikiri ulimwengu wa roho kutokana na ulimwengu huu. Ile mifano ikatuchanganya kwamba ninakwenda kuandalia makao. Kwa hiyo watu wanawaza nyumba mbinguni, wanawaza magorofa mbinguni, wanawaza barabara za dhahabu mbinguni, bila kujua those were metaphors. Inaamsha zile tamaa za kibinadamu kabisa kwamba mbinguni kutakuwa kuna gold, I want to go because of gold. Lakini sasa kama kila mmoja nje ya nyumba yake kuna mitaa ya dhahabu, nani atamuuzia mwenzie? Haina economic value. Ile ni metaphor kuonyesha kwamba nyinyi barabara zenu hizi mnatengeneza kwa vitu ambavyo ni uchafu, ni udongo, ndio kitu hakina thamani kwenu. Huko mnakokwenda, kile chenye thamani kuliko vyote ambacho ni dhahabu duniani, kule ndio unaweza kama ukatengenezea barabara zake. Maana yake value system ya mbinguni, alichokuwa akielezea kwenye hilo fumbo la barabara za dhahabu ni kwamba value system ya mbinguni iko opposite kabisa na value system ya hapa. Vitu vinavyoonekana vinyonge na viko despised hapa katika ulimwengu wa roho ndio the most powerful things. Gold does not matter, silver does not matter, bali kile ambacho ametupatia. Kwenye Wakolosai sura ya kwanza, tuhamie kitabu cha Wakolosai pale sura ya kwanza.
Sulubiwa na kufufuka pamoja na Kristo. Nisome.
Wakolosai sura ya kwanza, nitaanzia mstari wa 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu, ni mfano. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Naomba unisikilize. Mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Neno mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, viumbe, ktisis, kitu, ktisis, something that was created by another, something that was made by another. Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote vya Mungu. Kama tulivyoongea jana kwenye movie night, kabla chochote hakijafanyika, Baba alijipatia mwana kwanza, hakujipatia siku amezaliwa na Mariamu. Ile ilikuwa ni manifestation katika ulimwengu huu, ila in eternity past he was the first creation of God, na ikampendeza Mungu utimilifu wote ukae ndani yake, awe physical representation ya Mungu ambaye haonekani, awe physical representation ya a spiritual God, pamoja na kwamba alikuwa na mwili wa roho. Tuko pamoja eh? Anamzungumzia nani hapa? Anamzungumzia Kristo, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Vitu vingapi viliumbwa? Vilivyoko mbinguni including malaika waliumbwa kupitia nani? Ehe. Vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Vile vilivyotajwa kwamba vita vyenu si juu ya nyama na damu, bali juu ya enzi, usultani, sijui na vitu vya namna hiyo, hivyo na vyenyewe viliumbwa kwa ajili yake. Halo, umegundua shetani hakutokea tu kwamba akajikuta tu ni shetani. Everything ipo kwenye control ya Mungu na kila kitu kipo connected through Christ. Bila yeye hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaweko. Amen. Naye amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Amesema vitu vyote vyema hushikamana katika yeye. Vitu vyote vyema, everything good, everything good and evil holds together and finds its expression in him. Sasa inatusaidia kuanza kumwelewa huyu Kristo, si ndio? Naye ndiyo kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, Ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, hata katika wafu ni mzaliwa wa kwanza, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa yani yeye ni mtangulizi katika yote, katika kuumbwa, katika kufufuka. Unaweza ukasema mbona Lazaro alifufuka kabla Yesu hajafufuka? Lazaro alikufa tena, alifufuka na mwili unaokufa. Yesu alifufuka na mwili ambao haufi. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Biblia ya Kiswahili inasema utimilifu wote ukae. Biblia za Kiingereza zinasema utimilifu wote wa uungu. Ilimpendeza Mungu kwamba utimilifu wote katika mambo yote uweze kukaa katika Kristo. Kabla sijaendelea, twende sura ya pili Wakolosai hapo hapo. Sura ya pili mstari nitasoma kuanzia ule wa 8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo yake matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Kumbe hili tatizo la mapokeo halijaanza leo, si ndio? Watu wengi walifanywa mateka hata kipindi kile. Nitarudia, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye Kristo unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili, nanyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Utimilifu wa Mungu unakaa kwa Yesu katika mwili, nanyi mmetimilika katika enzi yote na mamlaka. Turuke twende mstari ule wa 13. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile haki iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwepo na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula, vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili au uhalisia ni wa Kristo. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili, wala hashiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote unaruzukiwa na kuungamanishwa na viungo na mishipa, hukua kwa maongeo yatokayo na Mungu. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia tena chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msiguse, na mambo yote hayo huharibika wakati hutumiwa, bali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia nyinyi wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kujizuia tamaa za mwili. Anajaribu kumwelezea Kristo, anajaribu kuelezea the completeness au ukamilifu wa ule wokovu tulioupata ndani ya huyo Kristo, kwamba kuanzia leo, kwa sababu mmeunganishwa na Kristo, mtu asiwahukumu tena kwa zile lower elements, sheria kama msishike, msile, msionje, msinywe, mwandamo wa mwezi, siku ya Sabato na vitu kama hivyo. Anasema kwa kufanya hivyo si mnaishi kama watu wa duniani. Si kama umeiona hiyo eh? Anasema kwa kufanya hivyo, mbona mnakuwa mnaishi tena kama watu wa duniani, kwa kufuata makatazo yale ya kawaida ambayo watu wa duniani nao wanayo pia. Msishike, msionje, msiguse. Anasema hayo mambo yanaonekana kana kwamba yana faida kwa ibada mlizojitungia nyinyi wenyewe. Sijui kuutawala mwili kwa ukali.
Kuna watu wakali kwenye habari ya mwili, nywele, suruali, si vitu vya namna fulani, ni wakali kwenye kuutawala mwili, lakini anasema hayafai kitu kwenye kuzuia tamaa ya mwili. Unakuta mtu anavaa sketi inaburuza mpaka kule chini, lakini tamaa iko pale pale, bila kujua kwamba tamaa haikai kwenye sketi, inakaa kwenye moyo. Ziko taratibu sawa za namna ya mtu kuvaa katika namna ambayo inamtukuza Mungu, lakini ni tofauti na kuitumia ile namna ya kuvaa kukuletea utakatifu. Kuna namna mtu anavaa aliye mtakatifu, sio kama umeona tofauti. Hatuvai hivyo ili tuwe watakatifu, kama mtu akituona aseme aisee, mtu wa Mungu sana huyu. Unajua Kuna namna fulani mimi huwa nikitembeaga mtaani nikikutana na mtu huwa najua tu kwamba huyu ni mlokole halafu ni mchungaji. Kwa sababu unamkuta mtu anatembea jua limewaka kweli kweli, lakini amevaa koti jeusi, shati lina ukoko humu na tai. Kwa sababu this is the appearance ya holiness. Kwa sababu mzungu ndio alituelekeza tuvae hivi. Mnanielewa? Lakini anazungumzia sana kuhusu kwenye Wakolosai, hiki kitabu cha Waefeso na Wakolosai, anazungumzia sana kuhusu ile concept ya unity with Christ, union with Christ, ile kuunganishwa na kufanywa kuwa mmoja pamoja na Kristo. Hazungumzii kama ni something theoretical, hazungumzii kama ni nadharia, anazungumzia kwamba ni kitu kinachobidi kuaminiwa na kila mmoja, kwamba you complete Christ. There is no Christ without you, kwamba hayupo Kristo bila wewe. Unamkamilisha Kristo, wewe ni ukamilifu wake. Ndio maana wakati anaondoka anasema kama Baba alivyonituma mimi, kadhalika nami ninawatuma nyie. Ina maana in the same power, the same mandate, the same order, kwa nguvu ile ile na kwa wito ule ule, na mimi ninawatuma nyie kama representatives wangu. Akasema, Baba, siwaombei hawa tu 12, bali na wale watakaoliamini neno lao, sio watakaoliamini neno langu kupitia wao. Ninawaombea na wale watakaoliamini neno lao. Unalo neno. Paulo akalizungumzia neno lake kama Mungu atauhukumu ulimwengu sawa sawa na neno langu, sawa sawa na injili yangu. Yeye alipewa kujenga msingi wa hii injili, lakini kila mmoja wenu you have a message ambao watu wakiamini hiyo wanaokolewa. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, si ndio? Hata akamtoa mwanawe pekee. It is the same way. Kwa maana jinsi Mungu aliipenda Tanzania hata akamtoa Isaki, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Amen. Lakini bwana mtumishi, hivi vitu kama tunajiinua mno, inabidi tuwe humble kidogo kwa sababu Yesu ndio aliyepewa. Lakini hapana. Yesu akahamisha kwenu akasema yoyote mtakayemuondolea dhambi zimeondolewa. Ni nyie mtakayemuondolea, sio mtakayeomba mbingu imuondolee. Hasa kutokana na kutokuielewa hiyo concept, imezaa vitu vingi ambavyo kwenye Biblia havikuwepo. Ndio vitu ambavyo tunaita kwenye ibada mlizojitungia wenyewe, vitu kama sala ya toba. Ndio maana kwenye Biblia yako huwezi kuiona sala ya toba. Tunaita the sinner's prayer. That's not the sinner's prayer, it's the pastor's prayer. Kwa sababu haitoki kwenye moyo wa sina, unatoka kwenye moyo wa mchungaji. Sema, Mungu Baba, naja kwako mimi mwenye dhambi, nisamehe sana e Baba, nimejuta na kulia. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha, yaani Mungu ambaye inabidi apewe maelekezo kutoka duniani, wapi kwa kufuta majina, wapi kwa kuandika. Mungu anasikiliza tu na malaika zake, anasema, amesema tufute wapi? Amesema futa kwenye kitabu cha hukumu, anaenda anafuta. Amesema tuandike sasa wapi? Anataka umuandike kwenye kitabu cha uzima, anaandika. Halafu ukikosea tena kidogo, anafuta tena kwenye kitabu cha uzima, anaandika kwenye kitabu cha hukumu. Kwa hiyo muda wote Mungu amekaa, mkono wa kushoto ameshika ufuto, mkono wa kushoto wa kulia ameshika penseli. Ukichemka tu anafuta, anaandika. Ukichemka, ukipatia, anafuta huku, anaandika huku. The spirit world does not work like that.
Imezaa hivyo vitu, but it was simple. Yesu jukumu alilotoa sio kwamba muombe mbingu iwasaidie, no, amekupatia a unilateral authority, mamlaka ya kwako mwenyewe without consultation with heaven, ya kumuondolea mtu dhambi. Kwani Roho Mtakatifu yuko huku, yuko kule? Hasa kule shida nini? Mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, kwa hiyo nendeni huku. This is where God's authority is. We are members of the invisible government. Mfalme anatawala katika ulimwengu wa roho, lakini ametuingiza sisi into time. Ametuingiza katika ulimwengu wa muda. Ametuingiza katika ulimwengu wa mwili ili to represent kingdom yake hapa. Your kingdom come, your kingdom come, your will be done. Kazi yetu ndio hiyo moja tu. Hapa tukiwa duniani hatuombi hata chakula. Hata kama siku tunalala njaa, God knows. Kabla ya kuomba Mungu anakuwa tayari anajua. So why pray about food? Kitu ambacho nimepewa kukiombea hapa permanently ni the kingdom of God invading this one. Hayo ndio maombi. Tunapoomba tuombeje? Ombeni ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Hayo ndio maombi ya mtu wa Mungu. Yanaishia hapo. Kuhusu nguo akasema msihangaike kuhusu nguo, kuhusu kinywaji, kuhusu chakula. Akasema sina wapagani nao wanaomba hivyo hivyo. Yaani maombi yenu yawe ni sawa na wapagani. No, we have higher things to pray for. When we are not praying for the kingdom, we are worshiping him for his power, for his rulership over our lives. Kwa utawala wake tunamwabudu na kumsujudia yeye. Haleluya. Umeanza kuielewa sasa. Mungu hajatuingiza duniani hapa tuanze, Mungu, ninaomba unga wiki hii, ninaomba angalau tumaharage kidogo tu, ninaomba angalau nini. No, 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 we serve in the kingdom. Kama baba, sikilizeni niwaambie, kama baba hajui, God is not an absentee father. He is not a deadbeat dad, kwamba lazima tumwambie kwamba chakula kimeisha kabla hajawa responsible. God is responsible. Ndio maana huwezi kumkuta mtu aliyoko ndani ya kingdom usiku kabla ya kulala anaomba ulinzi. Naomba Mungu ilinde nyumba hii, malaika wako waelee juu ya vitanda vyetu, wingu la utukufu wako litawale kwenye korido, wezi wanaokuja wakutane na upanga. Hivi mtoto wa Magufuli unaweza kumkuta siku moja anaandika barua usalama wa taifa wampe bodyguard, kwamba jamani, naomba ulinzi huku Tanzania siku hizi sio kwenyewe. Anaandika kwamba jamani, mnipatie ulinzi, mtoto wa rais. Wewe unadhani unaweza ukaenda Marekani ukaenda tu kwa Ivanka Trump ukampiga konzi hivi, yaani umenyanyua kabisa mkono hivi unaenda kuushusha, kabla lile konzi halijafika hapa, amount ya risasi ambazo zitakuwa zimepita katika mwili wako itakuwa ni nyingi mno. Lakini hajaomba ule ulinzi. It came by constitution, imekuja kikatiba. Ndivyo ilivyo na sisi kwa Mungu wetu, ndivyo ilivyo na sisi. Alisema sitawapungukia kabisa wala sitawaacha. Alisema sitawaacha yatima, sitawaacha yatima, ninakuja kwenu. That is a promise. If God promises it, you don't have to pray for it. You just have to believe the promise. Mungu akiahidi kitu, huna haja ya kukiomba, unaingia tu kwenye neno lake. Unaingia tu kwenye neno lake. Neno la Mungu ni vehicle. Neno la Mungu it's something that you can ride. Ni kitu unaweza kupanda. Yesu alivyoingia kwenye kile chombo akasema, haya twendeni ng'ambo ya pili. Hapo katikati ukaja upepo, chombo kikaanza kupigwa huku na kule, Chombo kikaanza kusumbuka. Wakina Petro wako bize na ndoo za maji wanachota kwenye mtumbwi wanamwaga nje, kwa sababu yani mtumbwi unajaa. Baadaye Petro akapata hasira, akasema akimwangalia Yesu yuko hapo amelala. Hasa ona perspective. Petro akamwendea Yesu akamwambia, don't you care? Hivi hujali? Sijali nini? Kwamba tunaangamia. Petro, umefikaje kwenye kuangamia? Yaani tayari wewe mentality ipo kwenye kuangamia. Unaanza kumshutumu Yesu kwamba he doesn't care. All you see ni kuangamia. Lakini Yesu alikuwa hajapanda kwenye ule mtumbwi pamoja nao. Alikuwa amepanda kwenye lile neno alilotamka kwamba twende ng'ambo ya pili. Kwa hiyo already yeye alikuwa yuko ng'ambo ya pili. So what happens hapa katikati does not matter. There's no way ule mtumbwi ungezama, haiwezekani. Kwa sababu alikwisha kusema twende ng'ambo ya pili, hakusema twende tukazame. So kipo kitu Mungu amezungumza kuhusu sisi. Kipo kitu Mungu amezungumza kuhusu maisha yako. It's very difficult to believe. Ndio maana yule baba alikuwa mkweli. Je, unaamini haya? Akasema ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Unajua kuna ile mtu kwamba ninaamini Yesu unajipoteza pale katikati pale kwamba yani kwamba ya tumesikia kwenye Biblia ni mwema, anasamehe dhambi, anaponya 7 mara 70, tumesikia vile vyote, lakini kwamba it can apply to me, kama he can forgive me that much, kama anaweza kunipenda kiasi hicho, kwamba anaweza kuniponya hivyo, ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. We are called unbelieving believers. Waumini wasioamini. Kama ni kama unataka lakini hutaki. Lakini reality ya kile ambacho Kristo amekwisha kukifanya katika maisha yako ni kubwa mno. The only thing left is to connect with it in faith. Ngoja niwaambie kitu fulani cha ajabu. Mungu, hivi unajua hivi leo mwaka huu 2019, hata mwaka jana 2018, hata mwaka juzi, Mungu hajamsamehe mtu yoyote. Yaani Mungu hajamsamehe kabisa mtu yeyote. Mbaya sana. In fact hata miaka 1900 na 1800 na 1700 na hakuna mtu amesamehewa na Mungu. Hata mmoja. Hakuna. Kwa sababu Mungu alikwisha kuwasamehe binadamu wote waliozaliwa na mwanamke miaka 2000 iliyopita. Twende taratibu kwanza. Naona mmekunja sura, mishipa imesimama hivi kwenye uso. Twende tu taratibu. Mungu alikwisha kumsamehe kila mwanadamu. Kwa hiyo God does not actively forgive any human being now. Yaani alishamaliza hiyo kazi. Alishamaliza hiyo kazi. Wa kwake walio wote anawajua, lakini kila binadamu hata unayemwona ametembea kule nje, Mungu amekwisha kumsamehe katika Kristo Yesu. What happens? What happens? Twende pamoja. Anasema hivi, Mungu ametupatia huduma hii ya upatanisho ndani yetu kana kwamba hamhesabii mwanadamu yoyote dhambi, kwenye 2 Corinthians, ndio? Kwamba hamhesabii mwanadamu yoyote dhambi. Hiyo ndiyo status ya Mungu. Kwa hiyo ametupatia sisi huduma ya upatanisho. Ukienda sura ya 5 anasema kana kwamba anasii kupitia vinywa vyetu, patanishweni na Mungu, kwamba on his side kashapatana na nyie. Kwa hiyo kazi ya kwako wewe kureceive kwamba sikiliza, kazi ambayo tumepewa jamani, I bring you good news, nawaletea habari Njema, Mungu amekwisha kuwasamehe dhambi zenu. Mungu amekwisha kupatanishwa na nyie. Kwa hiyo na nyie pataneni basi na Mungu. Anasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie dhambi. Kwa hiyo hiyo imekamilika. Iliyobaki ni wewe. Listen, nikichukua hii simu nikakupigia, unajua any telephone call ina two parts. Ina mimi kukupigia, me calling you. What is the second part? You receiving the call. Usipopokea haimaanishi sikupiga. Kuna mtu atanielewa leo. Mimi nikikupigia wewe simu usipopokea haimaanishi kwamba sikupiga. Mungu ametoa msamaha kwa kila mtu anayeishi. Usipopokea haimaanishi kwamba hukusamehewa. Ndio maana ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini kwa upande wa Mungu, yani hana kinyongo na mtu. Yani ni wewe tu kupata taarifa kwamba yule jamaa uliyedhani ana bifu na wewe hamna. Haongee naye tu. Yani kule yani yuko vizuri. Yeye mbona anakuzungumzia vizuri sana? Yani anakuongelea vizuri, anakuongelea kama mwanae. Anakuongelea like the crown creation, the crown of his creation. Anakuongelea mambo makubwa mno. Mimi sikudhani itakuwa vile kutokana na namna unavyomuogopa. Hebu nenda tukaongee naye. Unakwenda pale unagundua kwamba baba anakimbia kutoka kwenye nyumba yake, anakukimbilia. Anasema mleteni mwanangu pete na viatu na mumvike koti. Kabla hujafika kwenye nyumba ya baba, kabla hujamwambia I am sorry, unamwambia baba, mimi sistahili tena kuitwa mwana wako, naomba unichukue as one of your slaves, unichukue kama mmoja. Baba wala hakusikilizi nonsense, leta koti. Wewe unasema baba, nimezini mno. Unaambia hivi, Mungu, hivi unaelewa aina ya zinaa ambayo mimi nimepita? Unaelewa ufuska ambao nimepitia? Unaelewa wizi, ujambazi ambao nimepitia? Do you understand? Yaani wakati wewe unaongea, he doesn't even address the issues you are raising. Wakati unaongea, yeye wala hata hajibu mojawapo ya tuhuma unazojituhumu. Yuko tu busy. Leteni pete. Put it on my son. Wewe you are calling yourself a slave, he's calling you a son. Shoes for his feet, put it on my son. Bring the best robe, put it on my son. Zile argument zako za kujihukumu mwenyewe, Mungu haisikilizi hata moja. Yuko busy anaongea na watumishi wake, leteni hiki mpatie mwanangu, leteni hiki mpatie mwanangu, kwa sababu ya ile reality ya kile alichokifanya kupitia Kristo katika maisha yako. Haleluya! Na Mungu anatamani siku moja tuache kuongea mambo ya kitumwa, tukubaliane tu naye kwamba okay Father, I'm your son. Sielewi nimestahili vipi na sitakuuliza. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Anamalizia. Kwa nini anamalizia hivyo? Because it is hard to believe. Ngumu kuweza kuamini. Haleluya. Kwamba mimi ninampatia Kristo utimilifu. Think about that. I complete Christ. Maana yake nini? There is no Christ without me. Mena, naona bado inakupa shida. Hakuna Kristo bila wewe. Hakuna Kristo bila mimi. Kwa hiyo unyonge unatoka wapi? Kwa nini tunaishi maisha ya kinyonge sana? Kana kwamba ni wachafu sana, kana kwamba hatustahili, kana kwamba ya vitu vyote hivyo, vile vyote ambavyo tulikuwa tunaweza kuvikimbilia kwamba hatustahili kwa ajili ya kitu A, kwa sababu ya B, kwa sababu ya C, Mungu amevitangulia mbele yetu, akaenda akavicancel kila kimoja, akaenda akavipotezea kila kimoja. Haleluya!
Taurudia tena mstari wa 20. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu. Hasa hebu twende pamoja. Naomba mnitizame. Naomba mtizame. Wakati kitabu cha Wakolosai kinaandikwa, anasema kwa sababu mlikufa pamoja na Kristo. Yaani anapoandika hivi mwandishi ana assume kwamba wote mnaelewa kwamba kifo cha Kristo mlikishiriki. Kwa hiyo anayokwenda kuyasema baada ya hapo huwezi kuconnect nayo bila kuwa kwanza umeapprehend na kushikilia the death of Jesus, kwamba kwenye kile kifo cha Yesu nilikufa pamoja naye kwa imani. Yanayofuata baada ya hapo huwezi kuyaelewa kama Yesu alikufa peke yake. Naomba mnielewe. Kifo cha Yesu, you died in him and you were risen also in him. Ulikufa ndani yake na ukafufuliwa ndani yake. Hiyo ni reality ya kwanza ambayo ili lazima ulipige likubali kwamba you died, you died by faith, you were crucified. Tabitha, you were crucified. Tabitha, you were crucified. Tabitha, you died on the cross 2,000 years ago. You died on the cross 2,000 years ago. Ulikufa msalabani miaka 2000 iliyopita. Ulikufa msalabani miaka 2000 iliyopita ndani ya Kristo. Ulikufa msalabani miaka 2000 iliyopita ndani ya Kristo. Ulikufa msalabani miaka 2000 iliyopita ndani ya Kristo. Lazima hiyo iwe reality kwanza kwamba I died. Reality ya pili, ulifufuliwa pamoja na Kristo miaka 2000 iliyopita. Ulifufuliwa pamoja na Kristo. Lazima hiyo reality kwanza ustruggle nayo. Hivi vingine vyote vitakuja baada ya hiyo kuwa imekaa sawa. Hata kama utakaa hapo miezi 6, lakini ili ugraduate to the next level, hapo lazima ukae. Lazima uelewe kwamba Yesu hakufa peke yake. He died not only for you, he died as you. Hakufa tu kwa ajili yako, alikufa kama wewe. Haleluya. Haleluya. Haya, nitaurudia mstari. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha mafundisho ya awali ya ulimwengu. Mafundisho ya awali wakati Yesu yupo yalikuwa ni yepi? Yaani kipindi hiki baada ya Yesu kufa, mitume sasa wanaposema mmekufa pamoja na Kristo, kwa hiyo mmeyaacha mafundisho ya awali. Mafundisho ya awali walikuwa wanazungumzia ni nini? Ni nini? Hebu ongea kwa Kiswahili.
Sheria.
Ni nini? Kwa hiyo mlikufa pamoja na Kristo mkayaacha mafundisho ya awali. Hiyo ni hatua ya tatu. Nilikufa pamoja na Kristo, nikafufuka pamoja na Kristo, nikayaacha mafundisho ya awali. Yaani haiwezekani kuendelea mbele kama mafundisho ya awali bado umeyashikilia, kwa sababu mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema tunayo meza ambayo Mungu ametuandalia watu wa Agano Jipya, ambayo wale ambao bado wanahukumu katika hema ya kwanza hawana haki ya kukaa katika meza hii. Kwa hiyo kuna vitu vya Mungu huwezi kuparticipate, huwezi kuviingia kama bado unafikiria hema ya kwanza. Amen. Kwa nini kujitia chini ya amri? Muulize jirani yako. Muulize na wa upande wa pili. Muulize tena yule wa kwanza. Alafu jiulize mwenyewe. Hamuoni kama ni swali zuri tu? Kwamba kwa sababu mlikufa pamoja na Kristo, mkafufuka pamoja naye, mkayaacha mafundisho ya awali ya Torati, kwa nini kujitia tena chini ya amri? Mojawapo ya vitu ambavyo dini ni iko makini kweli ni kuhakikisha kwamba unakaa chini ya amri ili usiweze kufikia the fullness of Christ. Kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Ina maana wale wote Pastor Baraka naona cheka. Wale wote ambao wanafundisha amri ni watu wanaoishi duniani. Paulo ana neno jingine kwa ajili yao, anasema ni watu wa mwilini. If you are still teaching the old covenant, The old commandment. Wewe ni mtu wa duniani. Lakini anawageukia hawa sasa, nyinyi mliokufa na kufufuka na Kristo, mkayaacha mafundisho ya zamani, kwa nini kujitia chini ya amri kama watu walioko duniani? What is his expectation? Kwamba watu ambao wamepokea hii message ambayo amefundisha kwa Wakolosai kuhusu Mungu hawatakiwi kuishi kama mwanadamu wa kawaida, kwa kutawaliwa na ukali, kwa kutawaliwa na torati, kwa kutawaliwa na amri. Hawa ni watu ambao wanaongozwa na dira mpya ambayo Mungu anainstall ndani ya mioyo yao. Hatutafuti wokovu kwa nje. You look inside. Unatizama ndani Kristo aliko, sababu wewe ni hekalu. Haleluya. Mstari wa 21 anazitaja saa hizo amri za watu wanaoishi duniani: msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima na namna katika namna ya ibada mnayojitungia wenyewe na katika kunyenyekea. Na huu unyenyekevu ni wa aina gani? Ule unyenyekevu feki, unajinyenyekeza chini ya sheria ili uonekane umeshika sheria. Unakumbuka Nikodemo alivyokuja kwa Yesu akasema, amri zote nimezishika tokea utotoni, I'm clean. Yesu akamwambia, hamna, kauze basi mali zote uwagawie maskini, afu uje unifuate. Alikuwa anajaribu kumwonyesha moyo wake ulipo, kwamba hujazaliwa mara ya pili bado. Until you are willing to give up everything for me, you are not born again. Until you are willing to give up your sleep, to give up your money for my kingdom, you are not born again. Lazima uwe tayari kuacha everything for my sake. Katika namna, sorry, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, katika kunyenyekea, katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzuia tamaa za mwili. Haleluya. Unaweza ukaona kama kuishika sheria inaweza kukuadibisha, kwamba kwa kuishika sheria, lakini ngoja niwaambie, makanisa ambayo sheria ndio inahubiriwa sana, viwango vyao vya kuiishi dhambi ni vikubwa kuliko makanisa ya watu wanaoishi neema. Sema ni wataalamu kwenye kuficha. Nywele ziko wanavyotaka watu kuona, magauni yako wanakotaka watu yafike, lugha ya kanisani ipo vile watu wanatarajia kusikia, lakini private life is a different news. Maisha binafsi kitu cha tofauti sana. Paulo anasema kabla ya sheria kuja sikujua kutamani maana yake nini. Ilivyokuja tu sheria ikasema usitamani, ikaamsha kila aina ya tamaa ndani yangu, nikafa. Anasema kwa hiyo kile kilichokusudiwa kuleta uzima ndani yangu kikaleta mauti. Kwa sababu gani? Ndio maana Paulo akasema kwamba kwa matendo ya sheria hakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki. Nilikuwa nimesafiri na Apostle Tumwidike wiki iliyopita, tulikuwa tumekwenda Arusha. Katika kuongea nikasema, men, hata sisi ambao tunasema tuko kwenye neema bado kuna masalia ya sheria. Niligundua hicho kitu kwamba yani bado kuna masalia ya sheria ndani yetu ambayo yako so difficult kuweza kuyaondoa. Mungu inabidi afanye kazi in layers, ayaondoe kwa sehemu, anaondoa ya kwanza, anaondoa ya pili. Tukirudi kwenye Wakolosai pale sura ya kwanza, niliishia mstari wa 19, nitaendelea kidogo pale, naomba mnisikilize. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye, naomba mnisikilize sasa hapa, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote. Mwambie jirani yako vitu vyote. Kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye Ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Yaani kwamba damu ya Kristo inavipatanisha viumbe vyote na Mungu, vitu vilivyoko duniani na vilivyoko mbinguni. Nasubiri mwamke. Damu ya Yesu inavipatanisha vitu vyote na Mungu, vilivyoko duniani na vilivyoko katika ulimwengu wa roho. Nasubiri bado mwamke. Bruno, eh? Damu ya Yesu inavipatanisha vitu vyote vilivyoko duniani na vilivyoko katika ulimwengu wa roho na Mungu. Kuna vitu gani katika ulimwengu wa roho unadhani ambavyo vinahitaji kupatanishwa na Mungu, ambavyo damu ya Yesu imevipatanisha mpaka na vyenyewe? Kuna vitu mbinguni havijapatanishwa na Mungu. Kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho haviko na Mungu ambavyo na vyenyewe damu ya Yesu imevipatanisha na Mungu ultimately. Ukristo, nadhani Ukristo wako nimeustretch mpaka unakaribia kukatika. Kwa hiyo sasa ngoja ni relax ile tension, niiache kwanza, ibakie tu kwamba hiyo ulioisoma ni Biblia yako. Mimi nisiongee sana, nitakuja kuliongelea hilo siku nyingine Mungu atakaponipa neema. Ila damu ya Yesu ni kiboko. Ndio maana anaitwa Mwokozi wa ulimwengu. Hajapatanisha vilivyoko duniani tu. Viko vitu katika ulimwengu wa roho haviko na Mungu, na vyenyewe damu ya Yesu imepatanisha na Mungu ultimately. Lakini sasa kwa ajili ya udhaifu wa imani zetu inanilazimu kukaa kimya baada ya kufika hapo. Ila Mungu wetu Yesu aliyetupatia ni mkubwa mno. Haleluya. Akamweka Kristo juu ya mambo yote kwa ajili tu ya kanisa. Ni kwa ajili yako tu kwamba Kristo amekuwa juu ya mambo yote, juu ya enzi, usultani, mamlaka, majini. Ndio maana unaona mtu kama Paulo kwenye huduma yake anawatumia mpaka mashetani. Huyu fulani kutokana na kiburi chake namkabidhi kwa shetani ili mwili wake uteswe, lakini roho yake iokolewe siku ya mwisho. Na huyo fulani ambaye hebu ili ajifunze kuto kukufuru, mumkabidhi chini ya shetani kidogo, atafundishwa kuto kukufuru, nafsi yake itaokolewa siku ya mwisho. Yaani unamuona Paulo kwamba shetani ni kama mojawapo ya vitu tu anatumia kwa ajili ya kazi, pamoja kama ni mbaya, anatumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yaani kwamba you see no fear, huoni hofu ya namna fulani, you see complete authority ya mwana wa Mungu, kwamba ni malaika, malaika wanatumika, wanafanya hiki. Je, malaika tu si ni roho ambazo Mungu amezitoa kuwatumikia wale watakao urithi wokovu? Nani fulani anasumbua, Mungu kabidhi shetani ili mwili wake hauteswe, lakini roho yake iokolewe siku ya mwisho. Kwa hiyo shetani anapewa maagizo kwamba tesa tu, lakini roho yake inabidi iokolewe siku ya mwisho. Tena anaingia kazini, anafanya kazi yake pale, kingdom of God ina move on, inafanya kazi. Lakini leo hii tumekuwa tunaogopa vitu vya namna fulani kwa sababu ya protocol za kiroho hatuzifahamu. We don't know. Hatufahamu authority kwamba vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake. Ziwe ni falme, enzi, mamlaka, vyote viliumbwa kupitia yeye na kwa ajili yake. Nothing is above the name of Jesus. Hakuna kitu ambacho kiko juu ya Yesu Kristo. Hakuna, sio malaika, sio pepo, sio jini, sio falme, sio mamlaka. Vyote viko chini yake, viko chini yake, ili kanisa liwe juu ya vyote. Na anasema kwa Waefeso kwamba Mungu anataka kuzionyesha hizi falme na mamlaka, his manifold wisdom through the church. Mungu anataka kuwaonyesha hawa mapepo, hawa majini, hawa wanadamu, wako wanadamu kabisa ambao ni wakuu wa giza. Sababu mkuu wa giza sio pepo, mwanadamu. Anasema kuna falme, mamlaka, sijui wakuu wa giza, wale they are not demons, they are human beings. Si ndio? Anasema hao wote anataka kuwaonyesha his manifold wisdom, hekima yake iliyo ya pembe nyingi. Anawaonyeshaje? Anasema through the church. And therefore hawa watawala wa dunia hii wanatakiwa waione hekima ya Mungu through the church.
Sio waone division, sio waone migawanyiko, chuki, fitna, kuchongeana kwa serikali, umchunguze fulani anaonekana hayuko sawa. Kama hayuko sawa, wewe kama kanisa ulienda kumuonya kabla hujamuitia ambao hawaamini? Ulikwenda kumuonya kama mtoto wa baba yako, ulikwenda kumuonya? Si ulimwengu hauoni hiyo bado, hauoni utukufu wa Mungu, his manifold wisdom, hekima yake yenye pande nyingi haijaonekana kwenye kanisa bado, kwa sababu kanisa halijamfahamu Kristo. Kanisa halijamfahamu Kristo, ndio maana hawaoni the manifold wisdom of God in us. Lakini Mungu analirestore kanisa lake. Ninawaambia very soon this manifold wisdom of God itaonekana, na kanisa litaonekana kama ni counselors, washauri wa mambo ya kimungu. Ulimwengu utachukia sana, lakini watajua inayozungumzwa na kanisa ni hekima na ni neno la Mungu. Tunapomfahamu sana, anasema kwenye Waefeso pale tumesoma andiko letu la kwanza, I keep asking that the God of our Lord Jesus Christ, ninazidi kuomba kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho wa hekima na mafunuo, muweze kumfahamu zaidi, muweze kumjua zaidi. Yote tunayotafuta, all of theology lies in knowing Christ. Theolojia yote kikubwa chake ni kumjua Yesu. Ukimjua Yesu, you are a theologian, a perfect one. Mengine yote hayo wanadamu wanajifanya maneno makubwa ya theolojia marefu yako hivi, wakiyatamka wewe unarudi nyuma, unaogopa kwamba huyu mtumishi alienda shule gani? All of that does not matter. Knowing Christ is everything. Hakuna maneno marefu kwenye kumjua Kristo. Ni simple faith ambayo inafanya nguvu ya Kristo inakuwa available katika maisha yetu. Amen. Tunapendaga kuimba ule wimbo, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu. In knowing Christ we know ourselves. Katika kumfahamu Kristo tunazidi kujifahamu na sisi wenyewe. Haleluya, haleluya. Huwezi kuanza kujitafuta Obadia nje ya Kristo, kwamba I need to know my purpose, nahitaji kujua kusudi langu, identity yangu mimi ni nani. Kwa kumstudy Yesu na kuiona identity yake katika Baba na kuona kusudi lake katika Baba, katika kumfahamu sana yeye, unakuta na wewe umejifahamu. Huwezi kujifahamu nje ya Kristo, na huwezi kufahamu yale ambayo ameyafanya nje ya Kristo. We study Christ to know ourselves. Tunamchunguza Kristo kujifahamu sisi. Haleluya. Taendelea Mungu akipenda Jumapili ijayo, lakini leo nimekuachia mengi sana ya kuyatafakari. Hebu tumjue Kristo, pendo lake. Ametushirikisha utukufu wake, ametushirikisha uungu wake, ametushirikisha everything, pendo lake. Tunavyozidi kumfahamu sana yeye, we become worship itself. We not only worship, but we become worship. Sisi ni ibada ya Kristo. Napenda sana ule wimbo wa, nadhani ni Paul Clement, amenifanya ibada. Ni Paul Clement, eh? Amenifanya ibada. Yaani kuna tofauti kuwa mtu huko kanisani unamwabudu Mungu, lakini rising to a level where you become the worship. When you speak, Mungu anaabudiwa. Unapoimba, Mungu anaabudiwa. Unapoomba, Mungu anaabudiwa. Unapotembea, Mungu anaabudiwa. Yaani unajikuta umekuwa ibada moja kwa zote, kwa sababu umemfahamu sana mwana wa aliye juu, na hivyo unajikuta na wewe mwenyewe umejifahamu. Haleluya! Mungu awabariki sana.